Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Hii ni baada ya mamake na Diamond bana kuonekana kwamba amekuwa akimpangia wanawake wa kuoa mtoto wake Diamond, na kufika mbali zaidi mamake na Diamond kuonesha kwamba hataki kumwona Diamond akiwa na mahusiano na Zuchu. Na ikumbuke kwamba mamake na Diamond bana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga sana mahusiano ya Zuchu na Diamond, na kipindi fulani hivi mamake na Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mamake na Diamond, mbona mamake na Diamond amekuwa akimchukia sana mwanadada Zuchu, kuna nini ambacho kinaendelea baina yao Au mamake na Diamond amekuwa akimuonea wivu Zuchu kwa maana kwamba amekuwa akitoka kimahusiano na mtoto wake. Ndio zile ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond amekuwa akitoka kimahusiano na mamake kishirikina. Kwa hiyo ni swali ambalo lilikuwa likijiulizwa na baadhi ya mashabiki wengi sana juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kumhusu mamake na Diamond pamoja na bibi Zuchu. Sasa baada ya yote bana kuendelea kwa mitandao ya kijamii siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki mdogo taarabu huko visiwani Zanzibar bana, alizungumzia hili na kusema kwamba ni aibu mama kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya mamake na Diamond kweli ni kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu anajidhalilisha na vile vile amekuwa akitia aibu, kwa sababu mamake na Diamond bwana ana watoto wakubwa tu, lakini pia ana wajukuu na watu ambao wamemzunguka mamake na Diamond ni watu wa heshima pia. Sasa hichi kitendo ambacho anakionyesha kuonekana kwamba Diamond sijui aendane na Zuchu, kuonekana kwamba amekuwa akimpangia wanawake Diamond wa kuoa ili aachane na Zuchu, kweli ni kwamba hii ni aibu na ni fedheha kubwa sana kuona kwamba mwanangu Zuchu bana sio limbukeni wa wanaume, ana uwezo wa kuishi bila Diamond, lakini kinachomfanya awepo pale kwa Diamond ni mikataba ambayo ameifanya yeye na Diamond. Kwa hiyo mama yake na Diamond hawezi kuwa chanzo cha kumgombanisha Diamond na Zuchu kutokana na mikataba ambayo amekuwa wakiifanya Diamond na Zuchu. Na ikumbuke kwamba mimi ndio sababu au safari ya mwanangu Zuchu kuwepo pale Wasafi, kwa sababu mimi ndiye ambaye nimemconnect Zuchu na Diamond, kwa kwamba kipindi fulani hivi kila mtu alikuwa anaelewa kwamba mimi na Diamond tulikuwa na project, na ukweli ni kwamba mimi pia nina mchango mkubwa sana kwa Diamond huyu ambaye mnamuona, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo nimekuwa nikifanya naye, lakini pia nimekuwa nikimshauri juu ya aina ya muziki ambayo amekuwa akiuimba mpaka hapo ambapo amefika. Hilo asilisahau mama yake na Diamond, lakini pia mimi ndo nilimfanya mwanangu Zuchu awepo na Diamond, kwa maana kwamba mimi ndiye niliyemkutanisha Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba hata mimi sitambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho naelewa ni kwamba Zuchu na Diamond bwana ni mtu na bosi wake. Sasa nashangaa yeye ambaye anajihangaisha kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui atambui mahusiano ya Zuchu, kwani aliambiwa kwamba mwanangu ana ulimbukeni wa wanaume. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu bwana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, juu kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akijipendekeza kwa mzee mzima Diamond, kuona kwamba Diamond ampendi Zuchu na Diamond yuko na lengo la kurudiana na baby girl wake wa zamani. Hapa namzungumzia Bibi Zari the Boss. Lakini pia mama yake na Diamond siku ya juzi bwana alizungumza kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari cha Tanzania, lakini pia kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram bwana aliposti caption ambayo imeonekana kwamba kumpongeza Diamond juu ya mavazi ambayo alivaa, kuonekana kwamba amevalia kihindi na kumwambia Diamond ya kwamba hayo mavazi bwana ndio yanakupendeza, lakini na kuomba mwanangu niletee mlembo wa kihindi, kwa maana kwamba niletee mwanamke wa kihindi. Ni kauli ambayo alikuwa akizungumza mama yake na Diamond kumtaka Diamond ya kwamba aoe mwanamke wa kihindi, licha kuwa anafahamu ya kwamba Diamond yuko na mahusiano na bibi Zuchu. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile Zuchu akijidhalilisha tu kwa mitandao ya kijamii, lakini pia imeonekana kwamba mamake na Diamond kama vile akimdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekuwa kikizungumza. Yeye kama mama ilistahili amsupport mtoto wake Diamond juu ya mahusiano yake na Zuchu kuliko yeye kuwa kipaumbele kutengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha Diamond na Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kama vile hakikuleta picha nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya jana bwana tulimsikia mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba yeye bwana hana mahusiano na Diamond, ila yeye na Diamond ni mtu na bosi wake. Lengo la Zuchu kuzungumza Haya bana ili kuwakomoa wale wote ambao wamekuwa wakipiga vita mahusiano ya Zuchu na Diamond, ikiwa mwanadada Mange Kimambi, lakini pia mamake na Diamond hapa anamzungumzia bibie Bi Sandra aka Mama Dangote. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Zuchu alishawahi kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika kumchafua Zuchu, lakini pia Diamond amekuwa akitumika kumdhalilisha Zuchu, kwa maana kwamba anayofanya Diamond kwa Zuchu ndio haya ambayo anawafanya hawa wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Zuchu na Diamond, ili kutengeneza mazingira kuwapa vichwa hawa wote ambao wanaamini kwamba Zuchu aendani na Diamond. Kwa hiyo Diamond kuonekana kwamba yupo karibu na Bidada the Boss, lakini pia Diamond kuonekana yupo karibu na baadhi ya wanawake hawa ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Diamond na Zuchu wamekuwa wakipata kichwa kuonekana kwamba kumbe Diamond ampendi Zuchu, lakini Diamond angekuwa kipaumbele kukaa karibu na Zuchu juu ya haya yote ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii. Sidhani kama hata hawa ambao wamekuwa wakipiga vita mahusiano ya Zuchu na Diamond wangeendelea kuyafanya haya. Ni kauli ambayo wamezidi kuizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea, kumuunga mkono mamake na Zuchu Bibi Khadija Kopa kwa kile ambacho amekizungumza kumhusu mamake na Diamond, kusema kwamba mamake na Diamond amekuwa akimpangia mtoto wake wanawake wa kuoa, lakini ni swala la aibu kwa maana kwamba mama kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa ni jambo ambalo sio zuri. Ni kauli ambazo zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mashabiki kuunga mkono kauli ya mamake na Zuchu bana kumkosoa mamake na Diamond kwa hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki kutoka Taarabu huko Zanzibar, kumhusu mamake na Diamond ya kwamba amekuwa akimpangia wanawake wa kuoa mtoto wake, unahisi kwamba ni jambo zuri kweli kwa mama kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho kinaendelea. I hope mmeenjoy mtafikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia updates zote za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.